Welcome to Kossy Talk Show.
Kotomo atestai, achome akatak tugul eng kainetab Jeiso. Kainenyu kekurenon Maureen Kosti Kibias. I'm a content creator and so far so good. Welcome all of you, and you are just going to introduce yourself. Sasa ameche imwa introducengei asikobit ketestai.
Kongoi. Kainaik kekurenon Bethuel Kiplagat Lelei. Abunu Moi's Bridge ole kile Ndabarnach.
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 Kongoi mising.
Kongoi.
Naitwa Thomas, natoka Mount Elgon. Nashukuru kwa sababu ya show ya leo na niko tayari kuwahimiza wenzangu kuhusu hasara na hali ambayo nilipitia kwa kutumia haswa vinywaji na pia hata madawa ya kulevya. Asante, karibuni.
Thank you so much. Kele kikurenen Bethuel.
Bethuel.
From Kitale.
Abunu Moi's Bridge.
Moi's Bridge, oh, Moi's Bridge inendet. Bethuel, kongoi mising Bethuel, nekemong'ugei kabisa ak ile meche ang'alale koroi kikure maiyechu kiyee biik, drugs chu ame biik, ko kaimong'ugei Bethuel ak ile ameche ang'alal Bethuel ko ane amu ole kiabunu ko kitui ako nguno ole kibendi kolyon kolapkei. Ko maimake kiy tuguk chekikosirto. Tuguk chekiyai ko kimeyoe eng chameng'ung. Kimuchi kingiyoe ko kiyoe ilen tuguk chekakisopcho, lakini mainai akot akinye ile tos tuguk chekipkomutin keringet olin mainai ile nee. Lakini kongoi mising amu kaimetoegei ne?
Maiyek.
Kaimetoegei maiyek choto. Ak ile ameche awal oratinwek chu, ak ile ameche awal sobenyu. Bethuel, kitunishe Bethuel?
Kiatunishe.
Kongoi mising Bethuel amu keker ile sobetab lagokuk ko suppose ko sikoker akot lagok kole ara baba komakoe maiyek ako kikowalak. Sikobit akot akichek konyor lagok kamung'et amu ingen kole ngoe chito maiyek kofurukani lagok, kofurukani chepyoset, koyoe tuguk chechang chemalong'u kobwone bitet komasta ni. So kongoi mising Bethuel korok, amoche alechin kongoi mising Bethuel amu nee? Amu keamuan ak ile oiye ngawal oratinwek chu kocham ayoe. Ak itou nguno kakele ne chaichu nguno cham oee?
Cham kee wirkik, ma wirkik ma kikochang'a mising kee wirkik chu. Kikakecham mising. Ko nguno kikowalech kebwa kemuny eng yu ak kenetech eng yu. Ko wirkik cho nguno kowek chaik.
Kowek chaiyat.
Kowek chaiyat kabisa.
Sasa onome chaiyat kabisa.
Kwere plaskit ane sai. Ae plaskit kabisa netilil.
Ako kiamuan kabisa Bethuel ile ane ak maiyat ko kande taban.
Kimi taban ak inendet nguno kabisa. Kimi taban kiu mwaita ak beek.
Ak beek.
Kabisa. Abaibai nguno amu akere kwaweku angot bortanyu nekimotindoi. Kiaka nganyo kiabotoni tos maname angot koroi ko kimaname ni. Kimaname kikombetab chaik eng taitab biik. Sai kwaeku chi.
Koiku chito.
Kwaeku chi kabisa. Angot nguno kiandoi kiloinik, angot kiakaikai anyun amu kimi alak chekibwone eng yu kotindoi kiloinik chemengech. Kitindoi alak 40s, 43. Lakini ane kitoreto Mungu amu kiboyo chepyoset
kai. So ilechini kongoi kabisa chepyosana kibain angot iborie.
Kianyon ak 70. Nemami chi nekikonyo ak 70 eng yuto. Sai andoi 78.
78. Ak tiwendi kora.
Akot awendi tomo atar arawet. Alen kongoi kabisa ane eng sukulit nito, maya sukulit nito.
Maya sukulit nito. Kinetok kabisa.
Kinetech kabisa.
Ak kinetok tuguk chechang, melen kole ng'alekab nini ichegei.
Melen ng'alekab maiyek, ngot ko sikaret, ngot ko angot biik mami chito netindo miondab nengoker sikatit kocham. Koker ne kocham.
Biikab sikatisiek, kemwochin kora eng yu kele mete sikatisiek.
Mi borto kinyoin kabisa.
Kinyoin ngot kingiwendi ko kaichoboke.
Ngot kikaibwat kole imeche ibargei akobo ne, kenetin kora.
Kinetin kora.
Kenetin kora kewekun mawazo choto.
Nga mie sukulini Bethuel.
Kinetin kabisa komie. Kabisa kararan.
Kararan sukulini.
Kararan sukulini kabisa. Imong'u angot kaitar ak ikere kabisa kole kaeku chi.
Kaeku chito.
Kaeku chi kabisa.
Kongoi mising Bethuel, akas ale kinetok ako kiwalake ak ikere sobeng'ung kole the nini betusiek chuto ng'ering'en koitebi ikere kowalak, makele kinginyoni
ko Acha, kimaname chaichu.
Kobotoni eut. Tos iwektegei yundo man Bethuel?
Acha, angot manamo met kabisa.
Manama met. Makere angot aitu yundo bande banet alak.
Ibinet alak isoru biik alak.
Atoret alak kabisa alechi oker angot borto inegei.
Okere akot kotililitu
kotililitu. Nikikatebi ngalen asis kole. Asing'ildoi angot momi keriot. Mayae kasi amaboisie tumotet.
Ameboisie tumotet. Ako tomo yositu sitau ising'iltate.
Asing'iltate kaeku boiyot.
Kaeku boiyot.
Ai, lakini sai akere kwamitu kabisa.
Imi kabisa wa.
Ami komie kabisa. Angot amisiet aamisie komie sai. Matuchi kimyet.
Kongoi kabisa.
Lakini kimaamisie anyun. Kiamisiet ko ki tabu, kialui chego ichegei amu mi chego. Ako chotok chesorwon. Kure tuguk cheu moik, ki tabu.
Kimiame cho?
Kimaame, kimyet kianome kidogo kole abiye. Lakini weri kikakwera anyun ng'isiat.
Ikwere ng'isiat?
Ng'isiat.
Kongoi mising Bethuel, kibendi tunaenda kupata pia ndugu hapa atuelezee, ndugu ya Thomas.
Thomas. Yeah.
Thomas.
Yeah.
Asante sana Thomas.
Nashukuru pia, asante.
Mi naitwa Moria Kibias.
Yeah.
Asante sana Thomas kwa sababu ya kufikiria kukuja rehabilitation. Unajua umewacha walevi wengi sana kule mahali umetoka Mount Elgon.
Yeah.
Na umeamua na ukasema, "Wacha mi niende nibadilishe maisha yangu."
Exactly.
Maana nikikaa hapa na hii 2022.
Yeah.
Ukasema, "Wacha hii January ianze na mimi."
Ni ukweli.
Na nianze na kushughulikia maisha yangu.
Ni ukweli.
So that at the end of the year, ukuwe na kitu yenye unaambia hata jirani, wazazi, hata watoto yako kama uko na bibi.
Ni ukweli.
Unaona hii maisha ya kujiingisha kwa mambo na abuse, hakuna kitu inasaidia mtu kwa maisha.
yes, Ni ukweli.
As much as you can want to be taking this beer, hakuna kitu inakuongezea.
Ni ukweli.
Tangu wewe ukunywe hiyo pombe, kuna shamba umenunua kwa pombe, kwa kunywa pombe?
Hata kama ningekuwa nayo, ningekuwa nimeuza.
Ungekuwa umeuza.
Yeah.
Kwa sababu pombe inataka uendelee tu kukunywa.
Kuongeza.
Kuongeza.
Yeah.
So, mi nataka uelezee mtu pale nje, hata pale Mount Elgon, mahali unatoka, inaitwaje mahali unatoka, village?
yeah, Hiyo ni village ya Kapkirongo.
Kapkirongo, watu, usikieni kweli kabisa Kapkirongo. Thomas venye amebadilika na akasema, "Enough is enough."
Yeah.
It is now, amesema hiyo imetosha na imetosha. Ile pombe amekunywa kwa hiyo village, amesema imetosha. Hataki tena kukunywa hiyo pombe.
Ni ukweli.
Ni kweli hivyo, Thomas?
Ni ukweli.
Sawa, Thomas, nataka tu tuambie Thomas, ile changamoto yenye unapitia saa hii, vile kwanza ulikuja hapa kwa rehab, ni nini haswa ulikuwa unang'ang'ana nayo kabisa? Kwa sababu wewe ulikuwa umekuwa addict already.
Yeah. Mimi, ile nilikuwa niking'ang'ana nayo sana, mimi sikuwa najifahamu. Lakini ilikuwa ni nikiamka asubuhi, singekuwa na jambo lingine la kufanya. Ni kufikiria vile naweza enda nitoe lock asubuhi, ili kwamba nifanye siku yangu ikuwe vile nataka, na nijifurahishe pamoja na marafiki.
Marafiki ndio ilikuwa hiyo ndio the most.
Hao sasa ndio hata kama sina pesa, Wananiamkia asubuhi, wananiambia, "Wewe namna gani?"
utakunywa.
Kwa sababu mke wangu hataki labda watu wajue kwamba naenda kukunywa. Marafiki wananiambia, "Wewe kuja tuende na wewe. Kuna kazi mahali tumeitiwa." Sasa tunajifanya tunaenda kazi.
Lakini ilhali
tunaenda kwa Mama Bima. Yeah, na tunakaa kule. Sasa tukienda nianze kukunywa, nisikie sasa zimenishika vizuri, zimenipea sasa morali. Si unajua sina pesa.
Ni marafiki tu.
Mimi naanza kufikiria kwa kichwa sasa, nitafanyaje sasa ili siku iishe, sababu labda kama siku kitu saa 6 hivi tumekunywa, tumekata. Na lazima tuendelee mpaka labda usiku saa 4. Sasa inakuwa ni kwamba mimi napiga hesabu.
Hesabu lazima itembee.
Yeah. Najua saa hizi mke wangu ametoka, labda ameenda kwa shamba, ama ameenda na ng'ombe kule ya kwenda kutembea tembea. Mimi narudi kwa nyumba. Na korokoro kama ni mahindi napita nayo. Kama ni maharagwe napita nayo.
Kama ni kuku?
Kama ni kuku, sana sana mayai na sigara hiyo, unajua inatembea pamoja.
Inaenda pamoja.
Kuku haingelalia mayai. Hiyo kuku, wakati ya kulia, kutaka kulalia, hakuna mayai.
Hakuna mayai.
Imeenda sigara yote.
Hiyo tu yote ni ya
pombe na sigara lazima itembee pamoja. Mpaka hata hii mambo ya na
bangi. Yote unapitia.
Hii lazima tungetembesha kwa sababu kuna aina ya bangi, kuna makushi, kuna vichwa, kuna rizla. Sasa lazima zote tunatumia. So at the end of the day, hata jioni nakuta kwamba nikienda nyumbani, Licha kwamba mke wangu anagombana, Tunagombana kwa nyumba, mayai hakuna, mahindi imechotwa, vitu kwa nyumba zimeenda.
hakuna kitu.
But sasa hakuna ninge sababu ninachofanya nimelewa sijui. Asubuhi nikiulizwa vizuri kama niko macho, mimi nahepa.
Wewe unahepa?
Naenda kujaza tena.
Yeah?
Yeah.
Unaenda kujaza tena.
Kujaza tena. Sasa hakuna siku nitakuwa sober. Nikuwe na wakati wa kuongea na mke wangu ama na familia yangu.
Hata na watoto.
Hata na watoto sina wakati.
Hupatikani hata?
Mimi sipatikani.
Asubuhi umetoka?
Ukitaka vizuri, unauliza anapatikana wapi, unaambia enda kwa Mama Pima utampata kule.
Hauwezi kosa yeye huko.
Yo, nikose namna gani? Lazima niende ni. Na nikakuwa niwe na pesa, nisiwe na pesa, ni pombe nakunywa. So, nimekuja baada ya kukubali na kwamba mtu akiwa kule nje, mwenye saizi labda anaweza kuwa ananitazama. Nina wazo moja juu ya maisha yake. Unajua mlevi ama mtu wa kutumia madawa hawezi kukubali ya kwamba ameshindwa. Kuna wengi kweli wanakunywa pombe. Kuna wengi kweli wanatumia hizi vitu. Na si hata ikifika asubuhi anafikiria, "Nitafanyaje niwache? Nitafanya namna gani kwamba niweze kuacha hii vitu?" Kweli hataki. Lakini kwa sababu kuna ile anxiety na msukumo wa asubuhi na ile msukumo wa kawaida, anajikuta kwamba anakunywa. Si kupenda kwake. Hata wengi wengi wameombewa na mapastors, wameenda makanisani, lakini hiyo kiu haiishi.
Haiishi.
Nataka nimwambie mtu ya kwamba hiyo kiu haitaisha. Mungu, kuomba Mungu utaomba Mungu. Lakini chukua hatua. Utafute mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Kwa sababu Mungu alisema pia lazima uchukue hatua.
Ujue hatua.
Kama ungekuwa Mount Elgon, hiyo change yako haingekupata ukikaa chini kwa pombe unaendelea kukunywa pombe.
Mara ngapi nimeomba nikiambia Mungu ni, hata na bibi naambia bibi, "Hii pombe ndawacha tu, usijali." Lakini siwachi. Basi niende rehab, nisaidiwe. Nimuuliza nitawezaje, sababu singeweza kulala bila kunywa pombe. Hiyo sikuwa najua kama kuna mtu anaweza lala mpaka asubuhi kama hajakunywa pombe.
Yes.
Hiyo kwa mawazo yangu sikuwa nayo. Lazima ningekunywa, nikuwe sober. Ikifika asubuhi sijui, bora nione jua ni mimi nimeamka. Sasa wakati nilikuwa ninauliza, kwa hiyo rehab hapo iko namna gani?
Kitu kidogo yenye unapewa.
Sema hapana, unapata kitu kidogo, wanakupea kitu kidogo mpaka Lakini sasa kuja kufika hapa,
Mpaka uache. mambo ni tofauti.
Ile nilishtuka ni kuona gate ya rehab yenyewe imechorwa pale kasigara kenye napenda, wameweka cross.
Wameweka X.
Nikaona chupa ya Chrome kwa gate imewekwa X.
X.
Nasema, "Sasa hapa Kunaendaje?
kunaendaje?"
Sasa nilipofika hapa nikauliza watu, na hapa kuna mahali inauzwa. Kaniambia, "Wewe tulia tu
Unafika tu na unauliza mahali kunauzwa.
Sababu mawazo yangu inaniambia kwamba huko haitakosa. But baadaye nilipokaa karibu ya siku 2, nikaona sioni.
Hauoni.
Sioni. Sasa saa hiyo chai tunakunywa kwa wingi. Maziwa sasa kwa wingi. Na matibabu tukashughulikiwa.
Yes.
Sasa baada nilipokaa wiki 1, nikaona nazoea, I can make it. Wiki ya pili, nikaona so baada ya mwezi mmoja, ndio mawazo yangu ikafunguka.
Yes, sasa Uko wapi?
najua kweli niko wapi? Na sasa kwa
sababu hiyo tu unaongojea pengine hata itokelezee tu kitu kidogo tu.
Nakwambia mimi nikikuja, nikisimama kwa ratili walinipima kwa 43.
43?
KGs.
Yeah? 43?
43.
Saizi uko how many kg?
Saizi ninaangalia sasa hivi 60 hivi.
60?
Naiona 60 hivi.
Kumbe ukifika nyumbani people will be celebrating.
Hata hawatajua kama ni mimi.
Hawatajua kama ni wewe.
Kuna mmoja
sura hata ile yenye ilikuwa imekaa hivi.
Ilikuwa na madoadoa kama gari ya polisi. Gari ya jeshi. Unaheti milango, unaheti ukuta, unaheti
barabara. Unakimbia, unafanya nini? Mnachapana, mnafanya nini?
Ukisema kumenuka, ukienda unaenda na mawaya kama umepita, sababu kumenuka huku nyuma maaskari wamefika. Sasa ni
Sasa ni mguu nipone.
Lakini sasa wakati nimeingia mahali hapa, nimesikia uponyaji mpaka ndani ya roho.
Asante. Thank you so much.
Hata ndugu mwenye ako kule nje, mimi naweza kumwepea tu mawaidha ya kwamba it's possible.
It is possible. Thank you so much. It is possible.
Vile anafikiria, ndio mimi nilikuwa pale.
Lakini ulikuja na ukaona mambo ni tofauti na unaona tofauti kwa maisha yako.
Kabisa.
Wewe unashukuru Mungu, unasema, if it were not for this Rapha Rehabilitation Center, ningekuwa tu bado sasa niko na languish. Na wacha nikuulize kitu moja, Thomas.
Nikukate. Unajua hata mimi nilikuwa nimepewa notice. Hata na Mama Pima na walevi wenzangu.
Waliniambia.
So wewe ulikuwa ni ule mzee mwenye
kabisa. Walikuwa wameniambia 2021 hainiwachi.
Unapita na 2021.
Ningekuwa nimeenda. Kama ningekuja mpaka saa hizi, singekuwa.
Haungekuwa.
Singekuwa.
So you are very grateful for that very friend yako mwenye alikuambia, "Can you kindly go to a rehabilitation?"
Exactly.
So unamshukuru. Hebu taja huyo rafiki yako kwa jina, ndio hata mahali ako kama atasikia ama utakuwa na hii clip, ama utaona kwa ni mahali popote pale, tafadhali hebu umwambie, hebu shukuru huyo rafiki yako na useme mpaka kwa jina, kwa sababu huyo ndio amekukomboa.
Huyo ndugu ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Anaitwa Jackson Bitok.
Jackson Bitok. Jackson Bitok, mahali unasikia. Ha? Thomas amesema asanti sana, ulimtoa kule kwa mahali alikuwa mpaka akuwe mtu venye unamuona ana smile na anang'ara, na unaona hata sura, anasema ilikuwa na madoadoa, ilikuwa na
gari ya jeshi.
Alikuwa inakaa kama gari ya jeshi, lakini saa hizi unamuona ana smile na anasema asante sana Bitok mahali uko. May God bless you so much. Endelea kuongelesha wengi wakuje kwa rehabilitation center.
Anajua kupitia kwake wengi pia watakuja.
Asante sana. Wengi kupitia huyu ndugu, nafikiri wakati atarudi nyumbani mtaona ile mabadiliko yenye yeye pia amepitia. Asante sana Bitok. May God bless you abundantly.
Tunamshukuru pia. Sasa unajua kitu moja, watu kule nje, mtu akisikia mambo ya rehab, yaani unajua sisi tulikuwa tunafikiria kwenda rehab ni kwa wenda wazimu. Watu wenye sasa wenda wazimu, hata mimi nilikuwa nafikiria naenda kwa wenda wazimu.
Wenye tu wamekuwa mental.
hao watu Sikuwa nafikiria kama
ni mtu hata kawaida. Kama sasa venye Bethuel alikuwa anakunywa pombe yake na kunini. Sasa hukukuwa unatarajia hata utapata mtu kama Bethuel mwenye ako na akili zake timamu.
Sikutarajia.
Bethuel, umewahi kutumia, hebu mpatie niulize swali Bethuel. Bethuel, umewahi kutumia bangi ama nini?
Sijawahi.
Yako tu ni
yangu ilikuwa kuber.
Kuber na chang'aa na hizo mabusaa.
Chang'aa na busaa.
Hiyo sasa ilikuwa area yako.
Chotok, chotok.
Chotok chekichesani kabisa kimi yoto.
Chotok kichesani kabisa.
Ng'o ninye, Bethuel, nekisarun kabisa kolechin oye, chepyoseng'ung, ng'o, tupcheng'ung anan ng'o?
Laptani.
Laptaning'ung.
Oi, nikitun my sister.
Nikitun your sister. Kikure ng'o?
Kikure Gideon Koskei.
Okay, Gideon Koskei nebo which village?
Bunu Mutwot.
Gideon Koskei.
Gideon Koskei.
Nebunu Mutwot. Kale Bethuel Kiplagat eng yu, kongoi mising akobo sarunet nekisaru inendet ak ilechi nyo mebet buch, mite rehabilitation center ne tos iwe akowal sobeng'ung. Baibai ine mising ako kale kongoi. Haya, continue. Testai anyun, mwowech anyun, kolechin Bethuel mete maiyek ak inyiwe nini.
Kikanyo sipitali Eldoret yu. Kikanyo kenya eng Eldoret. Sasa ko kinikekero baadaye ko makichelewan matakenyoru kerichek. Koaru kwake.
Eng town yuto?
Eng town yuto Eldoret. Baadaye anyun karon kolecho kongoi amu kainyo, amu ine tom konyorwo ko sober. Tom konyorwo ko sober. Komuta anyun akoi ole kile Soi. Ipkeng'ololse anyun tuwai eng Soi. Kimongen anyun kole mwowo nee. Ale imeche kowirwa ki. Amu notok nabwoti
mi meting'ung ile
kakomuto kong'ete Eldoret inye ii.
Akoi yu ii.
Akoi Soi amalo Moi's Bridge awo kaa ii.
Ako ni
koingisan hotelit age nekararan tomo akere angot. Koitishan chaik nyo, chaik mabendi botani. Sasa aker kanyalila chichin momwa.
Kona
ngokona kiy awechigei.
Awechigei. Ile nee nekesungushan eng yu?
Kasungushan ane eng yu alionoti eng yu. Baadaye anyun ketou ng'alalet anyun. Kolecho ii, inye inyo Kisumu, kicham kemite tuwai Kisumu eng olin. Kwai kasi Kisumu, ko ndarsach kasi age nekikiyoe eng Kisumu. Akolchi bandek kidogo, kole tomo akese bandek, kolecho ingen kole kitomo akese bandek, kotab ikolwo bandek, ingen kole ichi ne. Akol nyanyek, akol ingwek.
Itinye eunek?
Atindoi eunek iman chebo tuguchu.
Chebo tuguchuto.
Kolecho mami angot maiwe sukul, itindoi talent nebo nemengen angot.
Nemeche akot kotun kekonin degree kabisa nebo kasit neng'ung neyoe.
Nebo kasit.
Meche tun akot besiet agenge keyai ng'alechu ii, kimeche keker chito, mi chito sinye noe kito. Meche ko ketebi ng'ony siku moja kele ii, meche kekochi chito degree kulingana. Atinye biik eng gaa olin chebele makaa.
Chingobel makayat kabisa, kobele makai kabisa che ikere kole kabel makai kabisa ipkoek number 1. So komoche tun akot bichoto kekoi degree. Inye nguno akere itinye baraka. Ikere CBC ni kinyoni ko oye mie amu kitorori chito kosubkei ak ng'alekchik cheyoe. Ko kele kingikol ngwek, ikol bandek kobwone.
Ing chechiket nguno akol eng Kisumu nguno garden nenyo nekikonech nebo kampunit nguno. Ko kiachini ngot kobaibait nyanyat kikese nyanyat netom kokese. Lecho inye ii, i chorwenyun momwoe lakini chamin yu asista mengen. Ai, abwat korotok, kanam oti eng metit. Tom komwa ng'alekab rehab anyun. Baadaye anyun konyo yoto. Lecho ikere ii, ameche atoretin amebwat ole bunu silingit. Alechi nee? Mase muguleldonyu mateb angot eng sauti alechi nee. Ateb anyitchigei eng muguleldonyu alechi nee inye nito walchinigei. Kolecho baadaye anyun kolecho ngimeche isop. Kole bir calculation lagokuk nguno, lakweng'ung mi form 1 nguno age nemi form 1. Neo. Koruno mi class 8, class 7 age. Koruno mi class 3 age. Taindei ne shikata nguno kokwerin lagochu nguno kotuiyen angot taindei tugun kidogo kidogo, itaindei chetya nguno che tos namin lagochu college anan ko ingen tugul form 1 anan ko secondary.
Ilyo.
Abir hesabu man akobir hesabu. Akosire. Kole ikere nguno somok ketesta ang'wan iwe yu kole ai. Kole ikere taimuchi, mataimwoe. Lecho metobot. Ameche imwowo, matun imwowono angot meyan. Matun kikero kole imwowono. Ai. Lecho ameche amutin mahali. Amechalan ine kole bunu ano silingit. Lechi okay. Alechi sawa sawa mwowo is. Lecho ameche amutin rehab. Ako kikosopcho chechang. Alechigei eng muguleldanyu. Kimi ake kijanat ake ni my neighbor eng olin. Nikikimut rehab akine. Ko kicham kabokit, awendi ketebi tuwai ak kabokit. Aleni.
Ne neng'uso awo yu?
Ne, ko ikararan uli yo, kibiam ne, mi kerichek ko yani kabokit inye, mawendi ko tilil ko.
Mwa kito nekiam.
Ne kikonon ne yo? Kolecho acha kanetutik kityo kineto, keneto, keneto. Sasa kaib pichait noto sinye aipchini my shemeji nenyu. Kong'ololwo, kong'ololwo kole iyoni? Alechi ayoni.
Kakonamkei nguno ng'olyoni ak nimbo chorwaning'ung.
Ak nimbo chorwaninyu. Ale, yani kakomutwo Mungu man kabisa akoi yutok iman. Alechi ayoni. Kolecho angot meyan alan ilya, memwono amu a chorweng'ung kabisa. Ile ne?
Ak iyoitiliet.
Tabibwat. Ait kait kurgat olin nguno, bomwochi chepyoset alechi ikere ii, ameche awo quarantine. Ako kabunu sipitali sinye, ako kabunu wirikik tayari. Kelen ati ne, kae tayari.
Kae tayari.
Kae tayari. Ingen kaya, angen ang'alal momwoe. Ko angot nguno kwatiem sai ang'alali buro kimang'alali, kami
sober. Mainyoru. Komenyoru lakini chamcham.
Chamcham kidogo ale chepyoset. Chobak sinyin makolo sawa sinyin. Korib mi awendi. Awendi quarantine, mamwoini kole ne. Bas. Akabokit nguno abirchini simoit. Yune achobot sinyin amoche anyo nguno ne.
Nyowo sai.
Kolecho ko kai nyebuto. Meng'ololwo angot betut agenge. Ko isober angot karon ine.
Iman is imwowo. Ibimwoun nguno kamaiyo olin.
Ami kamaiyo nguno sasa kabwat nguno mameche maiyek sinyin. Ngae sinyin, ae sinyin lakini mameche.
Maimoche?
Mameche man.
Kutit kityongon ak nini nemeche kityongon.
Sasa ngae abirchini. Aleni iman kabwat ng'oliondo no mi tayari kabisa, mameche korotwechu. Akamwoini kimainik chuk sinyin ale wacha nipige simu sahi koni. Hata mimi niko naenda, nitawacha hii pombe.
Nitawacha hii pombe hii.
Wacha hii pombe. Aleni chora, wewe utawacha kweli? Aleni, mimi nitawacha.
Nitawacha.
Sasa betut age anyun kiamuti age sipitali, andoi pikipiki. Amut chepyoso age sipitali ait kitarik 31. Kitarik 30.
Ara Kenyit konye.
kenyit 11. Kenyit konye. Ami kamut la chepyoso sipitali, ami lainda nguno, alechigei, kuliko tatebi eng yu akeni lainda iken bapiman korok ukimwi eng yu. Manyito kur kimabokito sasa kora angot kamuti chito. Awe, talen akere, ngepimani biik eng koroito ni. Corona. Corona. Kirute biik corona, ale akot corona noto kora.
Ile ngeruto kwak.
Ngeruto corona kora.
Ara kitar nguno aeng?
Tomo keruto sinyin. Sasa ami lainda nguno makakesira, akeregistan ameche nguno keruto corona. Takere simet, tiring. Ko shemeji nenyu ni. Aib simet. Hello.
Yamune? Alechi achamegei. Abo kutasinyen kora. Hey, ameche imusu karon saa 12 imi Eldoret. Ne? Chop ngoroik kuk. Alechi acha ne chepyoset ni mondoi shida. Ngoroik ko tayari kila siku, tomo aker ngoriet ne chafu. Ne chafu ko nomi borto. Ang'et karon.
Anga itinye chepyoset nekararan iman.
Chepyoset ni ko sawa sawa, mami shida.
Kongoi kabisa.
Mami shida eng inendet kabisa. Ang'et anyun kolecho, kopirwo simet kolenjo chopkei mutai karon ameche imi Eldoret. Ak imwochi mama neng'ung, mama. Ak imwochi chepyoset ak lagok sinyone. Haya, ang'et anyun ale chepyoset ni nemaktai awekte kwo gaa ni, nemaktai awekte gaa sipitali ni. Atokeni iman. Acheng pikipiki ak alechi njoeni nimekuachia mteja. Brrr, kamaiyo, aya anyun maiyek komie anyun angen kole awendi quarantine mutai.
Ile ngokishike kabisa.
Akwerchi, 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 alechi chepyoset, pakanwo ngoroik komie, awendi rani. Awendi mutai karon kabisa, koimen. Chepyoset, kokenaite ni lembechek cho.
Kinaite.
Lembechek cho. Apakan anegei ngoroik. Pakan komakunjan komie, kokunjan baadaye, kokunjan karon kokang'et saa 11.
Kole
lakini ane kiakunjani kitu saa 2 nebo kemboi. Komakunjan komie karon anyun koker kang'et kora. Alechi ami awendi. Alechi ami awendi. Sasa, kole maipangan ngoroik komie, angot ngoroik alak chekiapangan maipangan ngoroik. Alechi tik, sawa sawa chobwo is. Alabati banyoru mama. Aunye mama korok. Manai kole awendi ano. Alechi kanyoru kasi, kakekurcho eng Eldoret. Kiaunye mama, lakini kiamwochi chepyoset inendet ak lagok. Amwochini, karon matou banda, talen ait barabara eng yu, alechikei. Tomo awe makai ale kwaheri korok, mainik chu chechuket korok. Chepyoset, kakeyokwo transport kidogo, alechi chepyoset, kono 1500 eng yo. Chechuk chebo alet tugun kidogo kidogo kole. Sang'et in, chekang'et moboisie, chekang'et otoretegei tugul. Mami moker kit age tugul, koto ka beek anan ko nee, okoite otoretegei amu mi arawek 3. Haya, kokono 1500. Anyo kaweri anyun.
Nyindekei wiriot.
Amandakei. Akochi korok biik 20 20, karibu biik 50. Che choronok. Biik 50 karibu 40 olo. Akochi wiriet kabisa. Atya baadaye atau anyun akuchkuch kombet agenge. Nebo aeng. Nebo somok kenyitwa. Arongchi ng'weny kole
rrr. Ak ile tosha.
Ak alechi, mimi nimewacha pombe bwana.
Hapo imekatikia hapo, hapo, hapo. Shikilia hapo sasa. Shikilia hapo. Ile pombe imekatikia hapo.
Yoto. Ak alechi mainik anyun onamwo pakit, koibwo pakit ak kolam. Ak alany karit ak anyo Eldoret.
Na hivyo ikakuwa.
Na ikakuwa hivyo.
Asante sana. Asante sana Bethuel kwa hiyo. Sasa, patia Thomas kidogo atuambie. Umesikia hiyo story ya Bethuel ilikuwa kali. Mwisho tu alifika kumwaga na kuchora.
Ni ukweli.
Mpaka sasa ako hapa. Lengo lako kabisa, unataka ukitoka hapa, ukuwe mtu aina gani?
Mimi kwa sababu ninajua mahali penye nilitoka. Na hali yenye ilikuwa imenipata. Hata ilikuwa karibu ndoa kuvunjika. Nilikuwa nimeangalia, nimefika mahali penye ni mwisho wa maisha. Na mimi najua kwamba kuna wenzetu kule nje, kuna wenzangu kule nje. Kule penye nimetoka nimewacha watu. Na wako katika hali yenye mimi nilikuwa ndani. Langu tu, na kama itakuwa ni campaign, nitakuwa nikikampaign kinyume cha madawa ya kulevya na ulevi.
Asante sana, asante sana Thomas.
Na nitakuwa Mhubiri wa habari njema.
Asante Thomas. Asante sana Thomas. Hiyo ni lengo lako kubwa.
Lengo langu kubwa.
Hata kama ungeweza kupata mdhamini mwenye anaweza kukupeleka Bible school, unaweza kwenda uende usomee hata kukua pastor.
Mimi hapo sijakuambia. Bible school nimemaliza.
Congratulations.
Nilimaliza.
Congratulations.
Ile tu hata ile hali yenye iliweza kunifanya mpaka nikarudi nyuma.
Congratulations.
Ni kwa sababu ya kukosa mtu wa mfadhili ambaye anaweza simama mahali ili kwamba nishuhudie ukweli yenye uko ndani ya moyo wangu. Na hata ndio nilikasirika, nikaona sasa hata hakuna maana, wacha nikunywe pombe. Lakini nimekuja kurealize kama vile mwana mpotevu alivyopotea. Na niko tayari hata kuwahimiza ndugu zangu. Ninajua kwamba wanasikia kwamba wana raha wanapokunywa pombe.
Unasikia kwamba wanastarehe wakivuta sigara. Unasikia kwamba hata vijana wanasikia kwamba ati akivuta bangi anasikia amejaza, yani anasikia mastimu zinaamuka. Nitamwambia kwamba sasa sio sigara, sio bangi inaamusha mastimu. Lakini hata neno la Mungu linaweza amusha hiyo stimu ya Mungu.
Inaamusha. Hey, congratulations.
So niko tayari kubadilisha.
That's nice. Alafu tena, wacha nikusumbue kidogo, nikucut short.
Yes.
Wanasema two wrongs cannot make a right. Ile hasira yenye unaenda kugongea kichwa hivi, si ati ukienda kugonga hiyo kitu hivi, ugonge hivi, itabadilika ikuwe right. So the moment uliona sasa, kwa sababu najaribu kufanya ukweli hivi, na hii ukweli haifanyiki, let me go back to, sasa hiyo ndio mtu Kiingereza inasema two wrongs cannot make a right.
Exactly.
So afadhali you stick on that route yenye unajua hii route kweli, hata as much as it is not bringing in the nini, lakini iwezi niweka kwa mess.
Exactly.
Sasa wewe ukiona mahali sasa hiyo kukasirika kwako na ukaenda ku nini, so unaona imekuletea hasara.
Hasara kubwa sana.
Hasara kubwa sana. Saa hizi ungekuwa nyumbani na watoto na kila kitu.
Singekuwa jinsi nilivyo.
Ungekuwa jinsi
nilivyo. Nilikosa heshima mbele ya watoto wangu, kosa heshima mbele ya mke wangu, heshima mbele ya majirani.
Wazazi.
Mimi nimekuwa nikigombana na chifu kwa area. Nimekuwa nikigombana na wazee wa mtaa kwa area. Mimi nilikuwa ni kama simba kwa area, siambikiki. Hakuna mwenye anaweza kuniambia kitu nisikie.
Wewe ndio ni mwenye kusema.
Lakini sasa nikitoka hapa na nikikutana na hao, nitakuwa nawapea ujumbe mzuri.
Kabisa.
Ujumbe wa matumaini.
Naomba msamaha mtu yoyote mwenye ulimkosea. Especially hasa na mke wako na watoto wako, kwa sababu hao ndio walikuwa wanalia sana, wanasema sasa akifika saa hii kama amelewa, pengine hata vita inaweza amka kwa nyumba.
Mke wangu namwomba msamaha. Anaitwa Salome.
Salome.
Namwomba msamaha. Najua kwamba nilimkwaza moyo wake. Nilikwaza hata maisha yake. Na mara mingi sikuwa mwaminifu kwake kwa sababu ya pombe na ulevi. Kukuja nyumbani kama nimechelewa. Najua kwamba hata alikuwa amekasirika na mimi.
Kabisa.
Lakini namwambia nao, I'm a new Thomas. Na najua kwamba nitakuwa jinsi ulivyonipata.
Salome, umesikia kabisa Salome. Mahali ulipo Salome, mzee wako amesema anakuja kama amebadilika na anataka maombi na anataka umwelekeze na umkaribishe kwa sababu he is a reformed man. Amebadilika na atakuja nyumbani kama ana mazuri ya kuleta.
Hata akiwa ananitazama nyumbani, asifikiri ni mtu mwingine, ni mimi.
Ni yule Thomas.
Ni mimi Thomas yule. Anaweza changanyikiwa sababu ilikuwa kama gari ya jeshi. Sasa ni mimi huyo huyo.
Huyo huyo tu mwenye unamjua.
Jambo lingine, Bwana Sub Chief wa Cheskaki location. Namwomba msamaha.
Ndio hiyo sasa.
Nilikutana na yeye, tukapelekana na yeye mbio sana. Anaitwa Morris Wetala.
Morris Wetala.
Yeah. Namwomba msamaha.
Kabisa.
Nilimkosea, nilimtusi sana. Hata nikafika kiwango ya kumfukuza. Na kweli kwa heshima yake aliniachilia na akaenda, alitoroka. Namwomba msamaha kwa hiyo, kwa sababu Ilikuwa ni kiongozi ya mambo na pombe na ulevi.
amepata kabisa. Wewe sasa ndio ulikuwa driver.
Lakini sasa mimi, nikikuja kwako Bwana Sub Chief, mimi nitakuwa mmoja wa ofisi yako ya kusaidia amani na kuangamiza mihadarati.
Asante.
Madawa ya kulevya na pia na pombe kwa area yako. Niko tayari kuangamiza kwa mafundisho ya vijana, kwa elimu ya vijana na hata kwa watu wengine na wazima pia. Kwa sababu najua kwamba pombe hiyo wanayokutumia ni hasara kwa maisha yao.
Kabisa.
Ni hasara, hata watoto wengi hawasomi kwa sababu ya pombe.
Kabisa.
Nina uchungu nikisikia ama nikikumbuka mahali penye nilikuwa nikiwa mlevi. Kumbe sasa ndio nimejitambua. Unasikia kuna mahali katika Biblia inasema kwamba mwana mpotevu alikuja kwa akili zake timamu. In his normal sense.
Yes.
Aka regret
kenye alikuwa amefanya.
Yes. So, mimi sasa nimejitambua.
Okay.
Na nimejua kwamba sasa mahali penye nilikosea. Na nimejua mahali pale ya kwamba siwezi nikarudia tena.
Asante sana.
So, kwa yote ambayo nimemkosa, kwa ulevi, kwa hali zozote, namuomba msamaha, ni kwamba ukinisamehe pia utasamehewa.
Asante.
Na uelewe kwamba ilikuwa ni mambo ya ulevi. Haikuwa kupenda kwangu.
Asante sana Thomas.
Nashukuru Kibias.
Asante kabisa.
Asante.
Mimi ninafurahi sana Thomas kuona wewe vile umereform.
Yeah.
Na najua kule nyumbani pia wanakungojea sana.
Yeah.
Na watakuwa wanajua kweli we are having a new Thomas.
Yeah.
Si yule Thomas ya kufukuzana na pombe. Yeah. I wish you all well kabisa. Na sema neno lako la mwisho saa zile tunafunga.
Okay, neno langu la mwisho ni kuhimiza tu ya kwamba mambo haya ya ulevi kweli Vile nimekuambia hapo awali ya kwamba ni jambo ambalo mtu akifanya anafikiri kwamba ni jambo la kumsaidia, lakini kweli ni jambo la hasara. Na mimi nimekuwa expert kwa hiyo, na nimekuwa mtu ambaye sikuwa vile niko. Lakini nimekuja kurealize uzuri wa kuishi mbali na pombe, kuishi mbali na mihadarati na madawa ya kulevya. Hiyo vitu inakuuma kisiri ambapo hauwezi ukajua. Sasa unajua kama sisi, kama mvutaji wa sigara, hapo juu kwa box ya sigara imeandikwa "Smoking is harmful to your health." Unasoma hivi lakini unaivuta tu. Wewe sasa ni kama uko hauelewi nini nasema. So unakuta kwamba smoking of cigarettes is harmful to your health. Ina harm, lakini unajiendelea
na unaendelea kuji, yeah.
Yeah, sasa unakuta even excessive alcohol.
Yeah, ni mbaya.
Kama ni pombe, mimi nakamata vikombe 4.
4. Imagine.
Wale kama ni wale kimakaratasi nilikuwa nakamata rimu. Tu rimu mzima ya Simba ama Zebra.
Sawa. So, Thomas,
wenzangu wajue kwamba inawezekana, kuna kubadilishwa, kuna rehabs, especially kama rehabs yenye mimi niko ni very cheap.
Very cheap.
Nikilinganisha na rehabs zingine. Kwa sababu zingine unakuta kwamba unalipa shilingi 130,000 per term for 3 months. Wengine wanalipa 100,000 per 1 month. Lakini yenye mimi niko saizi ni 84,000 peke yake.
For the whole session.
The whole session, miezi 3.
Wonderful.
Which is very cheap.
Which is very cheap.
Na inaweza kufanya mtu, inaweza hapa, mimi nikihesabu pesa yenye nimekuwa nikitumia kwa ulevi, it's more than.
It is more than Mingi.
what, even is a million.
This is your life now.
Yeah, sasa hii ni maisha yako.
Hii ni maisha yenye unajenga. Na kama ni maisha yenye unajenga, I'm telling you.
Kama mtu anaweza uza ndume, aende akunywe kwa baa na iishe. Na maisha yake.
Na maisha yake.
84,000 hii, urejee katika maisha yako ya awali, urudi katika ile hali ya normal, is very important.
It's very important.
So, namuhimiza tu kwamba money is nothing. Your life is very important.
Thank you so much.
Welcome.
Haya, maliza Bethuel Kiplagat, tuambie mambo yako ya mwisho yenye ungependa kuambia watu at least kule nyumbani. Oh, mwaiwech anyun, mwaiwech ng'oliot nebo mwisho.
Amwochini biik chemite gaa ak choronokchuk chemite gaa. Alechini yach maiyek.
Yach maiyek.
Yach maiyek.
Iman, iman.
Iwekten let eng tuguk chechang. Konin imetekei ak lagokuk. Konin isirkei ak sigikuk. Biik ak angot majirani. Makot okoschine tugul. Ningekerin eng oret, kemwoe kole kimaiyat.
Kimaiyat. Kebatisanin.
Kebatisanin kainet, anan ngiwendi.
Nemo neng'ung.
Angot iwendi safari, kelen iwendi maiyek.
Kelen iwendi maiyek.
Sasa
ndewendi akot kolya kele kimaiyat no.
Kimaiyat no. Angot kelen kesom toretet, makekere meche biye maiyek. Maisome kiy.
Maisome bichu.
Maimwoe kiy ile ni chekitupche. Toreto kalemean lakwetab sukul.
Kelechin acha.
Kelechin acha. Isom mama neng'ung senge neng'ung. Makot kekonin kiy.
Iman, iman.
Akobo maiyek.
Iman, it is very ng'wan iman noto. Ker iman ii Bethuel. Kakion lakwet eng sukul. Kele ngamustochi nebo ng'o, ngimuche amustochi nekitupche. Ngiit kolechin inye, ko ii chitab maiyek. Ako iman kabisa ko nginyone, ko kemeche iman ketoret.
kemeche Ketoret. Sasa maiyek komatoreti kiy. Ng'eme tuguk chechang. Ng'eme baraka chechang chekatakekonin. Angot ane ngakompean, kochang tuguk chekikong'emena ane.
Chekikong'emen maiyek.
Nga kiami, kikolipanwa my brother eng Kisii. Tane akurie katapelenik nguno sai, lakini sai Kibara maiyek.
ng'alekab maiyek.
Amele maiyek chekikae, angot maiyek chekikae Sunday. Tawa darasa ng'ung koba 74,000.
Kunoto.
Kunoto masoman. Lakini awekchini Jehova kongoi amu kwaweke sukulini nikeneta ng'alekab maiyek. Kokongei my brother inoto, Joseph Kimutai Kering.
Joseph Kimutai Kering ole ngimite.
Kokowekta sukulit noto nengamong yu ko tarik 2 ami Kisii.
Imite sukul?
Amite sukul.
Kongoi.
Alen kongoi my brother, Joseph Kimutai Kering.
Kongoi kabisa, Kering. Joseph Kimutai Kering.
Nekitupche.
Kongoi kabisa netupcho ak Bethuel Kiplagat. Kongoi kabisa ak itestai kunoto amu kakile akot akine neikoitoi ko berurot noto. Kongoi kabisa amu koitoret your brother ako nikakorecognizenin kole koitoret. Kongoi, testai kunoto ako hakuna siku utakosa. Mungu ataendelea kukubariki.
So, ameche ketar, asiko tun besiet age kakile tun lagat kou ra.
Kunoto.
Makoi ketar kituituikin akine chebo besiet age. Kongoi kabisa Bethuel nekaing'alal kabisa kunoto, kongoi. Ngotoretin Jehova, ak kotoretin kabisa Jehova, iwe kabisa ak iku chito nekararan, ak imetoikei kiy kabisa ile woi ndatatun.
Kunoto.
Kabisa. Ak ngo ndatu ko tun kolen akiling'ung besiet age, mabwoti ale tiwektoikei ole kibunu.
Mameche angot.
Kutu matiker akot yot, makonamin akot met nguni.
Manamo met kabisa.
Makoi ikerchikei inye, makoi kisis akot inye kole, komekere kabisa pichait kole, iker ile pichait nekiotinye ko kiya kabisa.
Kiya.
Kiya pichait.
Kiya.
Kongoi kabisa.
Kongoi.
May God bless you.
Kongoi.
Asante sana. Tunaelekea sasa kufunga, maana kuna msemo ya Kikalenjin inasema, "Tun lagat kou ra." Hatuwezi maliza. Kesho bado tutasema mengi kuhusu hayo mambo. Kwa upande yangu, nasema ni asante sana. Kwa niaba hata ya wote wenye wamekuwa wote, nasema asante sana. Kwa management ya hapo, ya hii ya Rapha Rehabilitation Center, nasema ni asante sana. Kwa wakati wao pia nasema ni asante. Kwa crew wetu wa kamera pia nasema ni asante. Mungu akubariki na akuongoze na akubariki kabisa kwa hata mpaka na watoto ya watoto wako. Asante, nashukuru sana. Mungu awabariki. Inawezekana. Yote?
Yawezekana.
Yes. Inaweza badilika. Asante. Sawa.
Focus.